Naam, kwa kidocho tu katika pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nikafika katika eneo la Makongeni, na kule Makongeni kuna kijakazi aliyekuwa amefanya kazi katika boma la hapa, alijipata mashakani alipofumaniwa na mdosi akiweka juju kwenye chai ya mme wake. Inasemekana kwamba mbochi huyo, wanasema wengine hivyo, alikuwa amefikisha umri wa makamu bila kujaliwa kupata mtu wa kumwoa, hatua aliyofanya ashai yani yasemekana kwamba aliamua, alifika mahali ni mzae, ni mtu ambaye hajafanikiwa. Na unajua kutopata mtu wa kuoa ama kuolewa naye si kwa kutaka, nafikiri si kwa kutaka kwake, lakini akafika mahali sasa, kama mke mama, upate yule mjakazi wako pale nyumbani anachukua vidawa fulani anaweka kwa chai ya mme wako, unafikiria ni kwa nini? Ni je, ni love potions? Je, ni nini anaweka pale kwa mzee wako? Haya, akiwa ni wewe utafanya? Yalifanyika wapi? Eneo la Makongeni Thika. Utamfuta kazi? Na je, ni mara ngapi amekuwa akiweka, labda hamjui? Hey, Mungu atusaidie. Kwa hiyo basi, na kama una tabia hiyo, please, ni tabia mbaya. Maana alisema kwamba ni kwa sababu alifanya hivyo kwa sababu, maana aliulizwa, akasema kwa sababu hajafanikiwa kuolewa na miaka imesonga, kwa miaka 50, na kwa hivyo akasema mimi sijajaliwa, kwa hivyo surely. Haya, wacha niache pale nimalizie eneo la Kathiani Chevaluki, ambapo basi kuna pastor wa kanisa moja hapa alimkemea mkewe kwa kupinga mpango wake wa kuandaa harambee waumini wamchangie pesa za kununua gari. Wewe kama mama mke unakataje mzee wako anunuliwe gari? Shida iko wapi? Yasemekana kwamba kulingana na habari ni kwamba mke wa pasta huyu alidai kuwa kulikuwa na mipango muhimu iliyofaa kutekelezwa kanisani badala ya kumnunulia mumewe gari. Unajua, yani mama anapinga mzee usinunuliwe gari, kisa na maana anasema priorities tuweke right. Kuna vitu zingine za kanisa hizi za kufanywa besides kununua gari la pastor. Huh? Mama anafikiria maendeleo ya church, mzee anafikiria kuhusu gari. Sijui kwa nini, labda kuna sababu fiche, ama unajua kuna watu wengine ambao wanafika mahali anasema nimesikia watu wakinunua magari, hizo magari wanatumianga hapo, wanatafuta mpango na kadhalika, kwa hivyo sitaki. Lakini hakusema hivyo, alisema kuna maendeleo ya church. So sijui. Ndio pita pita za kwangu. Labda mama ana mind kuhusu church na huyu ni pastor. Pastor mind kuhusu church. Tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Tafakari zaidi. Make sure umesubscribe pale. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell for more. Hutaachwa nyuma. Make sure niweke likes, thumbs up, weka comment yako pale. Wewe unafikiria huyu mama alikuwa genuine? Sijui, sema nami. Pita pita za kwangu pale.